Roho ya nyoka ni roho ya hatari sana. Roho ya nyoka ni roho ya mauti. Roho ya nyoka ni roho ya kuzimu. Mtu aliyetupiwa roho ya nyoka ni kama vile mtu aliyemwagiwa sumu. Hawezi kufanya lolote kwa hiari yake, hawezi kuchagua chochote kwa hiari yake. Ataongozwa na ile sumu, ataendeshwa na ile sumu. Na ndio maana kibiblia Mungu alipotaka afanye maangamizi alitumia roho ya nyoka, alitumia nyoka kwenda kufanya uharibifu. Na hivyo shetani naye anafananishwa kama nyoka. Vile vile akitaka afanye uharibifu mkubwa anakuja kwa mtu kwa njia ya nyoka. Ukiona katika ulimwengu wa roho umepigwa kwa roho ya nyoka, ni kati ya pigo lenye nguvu sana. Na ukiona Mungu ametumia pigo la nyoka, maana yake ni pigo la kuleta mauti, ni pigo la kuleta uharibifu. Kitabu cha Hesabu ile sura 21 na ule mstari wa 5 na kuendelea, Biblia inasema kwamba watu wakanungunika, wakamnungunikia Musa na Mungu, wakamwambia tuleta jangwani. Ule mstari wa 6 Biblia inasema kwamba Bwana akatuma nyoka za moto katikati ya watu, wakawauma. Baada ya kuwauma wakafa kabisa, wakapotea kabisa. Maana Mungu alitumia roho ya nyoka kuweza kuangamiza waliokuwa wanamnungunikia yeye. Lakini tukumbuke kwamba shetani naye ambaye alikuwa anatumika ndani ya moyo wa Farao aliwahi kutuma nyoka. Waganga na wachawi na manajimu waliwahi kutumia nyoka ili kuweza kutishia ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Musa. Lakini baada ya hapo Musa alipoangusha chini fimbo yake ikageuka ikawa nyoka, ikameza wale nyoka wote. Maana yake ni nini? Maana yake roho ya nyoka ni kati ya mapigo anayotumia shetani kuwapigia watu, ni kati ya mapigo anayotumia shetani kupiga maisha ya watu. Roho ya nyoka ni roho ya kiganga, roho ya nyoka ni roho ya kuzimu, roho ya nyoka ni roho ya giza kabisa. Yaani tunapoongelea roho ya nyoka ni ule uchawi au uganga ambao uko kwenye leki ya juu kabisa. Ukiona kuna namna ambayo mtu amefungiwa roho ya nyoka au ameunganishwa na joka au ameunganishwa na madhabahu za nyoka, ni roho ya giza, ni roho ya sumu, ni roho ya uharibifu, ni roho inayotishia kabisa. Na ndio maana Mungu alimfananisha shetani kama nyoka. Yaani shetani ni nyoka danganyaye, anazunguka huku na kule, anatafuta watu wawameze. Ndio maana tunapopambana na maroho ya manyoka au maroho ya majoka, tunapambana na madhabahu za kuzimu kabisa, tunapambana na vyama vya kuzimu kabisa, tunapambana na watu waliokaa vitengo vya kufanya uharibifu wa maisha ya watu. Roho ya nyoka ni roho ya hatari. Unaweza kusema kwamba mimi sina, mimi sielewi, lakini roho ya nyoka zimekaa kwenye maeneo mbalimbali, zimekaa kwenye ofisi mbalimbali, kwenye vyumba mbalimbali, kwenye nyumba mbalimbali. Wakati mwingine unaweza ukawepo mahali kumbe kuna utawala wa roho ya nyoka. Utawala wa roho ya nyoka ukiwepo, maanake watu wa eneo lote lile mnaongozwa na ile nguvu ya nyoka, mnaongozwa na ile nguvu ya nyoka. Ukiona katika ndoto zako unaota nyoka au vichwa vya nyoka au unafuatiliwa na sumu ya nyoka, ni uchawi uliovuka viwango, ni uchawi wa viwango vya juu. Bwana amenipaka mafuta siku ya leo kupitia sauti hii na maombi haya. Haijalishi ni joka gani aliyetumwa juu yako, haijalishi ni nani aliyesimama juu yako, mwingine uko hapo, lakini ndani yako iko roho ya nyoka imekaa ndani yako. Unatamani umjue Mungu zaidi, lile lijoka linakuja linakuzuia, ile sumu inamwagwa kwenye kichwa chako. Baada ya hapo unachanganyikiwa, unavurugikiwa, mambo yako yanaanza kutokwenda sawa. Unatamani upige hatua, unatamani umtafute Mungu, unashangaa unaishiwa nguvu. Ni nini? Sumu ya nyoka imemwagwa juu yako. Lakini leo katika jina la Yesu, hiyo joka iliyotumwa juu yako, hiyo nyoka iliyowekwa juu yako, nami naita nyoka wa shaba, atakaenda kumeza kila kazi ya giza, atakaenda kufanya kila uharibifu ambao shetani aliufanya juu yako. Na kila utakapomtazama nyoka wa shaba utapokea uzima. Kama kuna sumu yoyote uliwekewa, kama kuna sumu yoyote iliachwa, kama kuna sumu yoyote iko ndani yako, Mungu anaenda kukusaidia kwa jina la Yesu. Wakati naendelea kukuombea, endelea kuachilia damu ya Yesu juu yako, endelea kuvua kila vazi la giza. Wengine mmevikwa magamba ya nyoka, ngozi za nyoka. Kila anayekutizama na kutizama kama mbaya, anakutizama kama adui. Hiyo roho ya nyoka tunaivua, vazi la nyoka tunalivua katika jina la Yesu. Wakati naendelea kukuombea, mwingine utainua tu mkono wako juu, mwingine utaendelea kuondoa roho ya nyoka popote pale ambapo unaona imevamia katika himaya yako, kwa familia yako, kwa kila unachokihitaji mbele za Mungu. Endelea kuomba pamoja nami, utaona kufunguliwa. Mwingine utasikia nguvu ya Mungu imekushukia ajabu, mwingine utasikia kupiga kelele, mwingine utasikia kupiga miayo, mwingine utasikia kama kuna vitu vinakuachia. Usiogope, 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 usiogope. Mwingine utasikia kama akili yako inahama, utasikia kama kuna namna unahamishwa. Rika paradia. Nasema na mtu ambaye anazungumza naye katika ulimwengu wa roho. Ewe adui uliyekaa ndani ya mtu huyu, ewe roho ya nyoka, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Umetesa maisha ya mtu huyu ya kutosha, umetesa hatua zake vya kutosha, umemwaga sumu zako vya kutosha.
Haijalishi ni nani anayekutuma, haijalishi unakula nini kwenye mwili huu, haijalishi unakula nini kwenye familia hii, ninaamuru kwa jina la Yesu, liwe ni joka la familia, iwe ni majoka ya kuzimu, iwe ni majoka ya kimila, iwe ni majoka ya kutawala eneo hilo, iwe ni majoka ya kiganga, ninaenda kila kinyume na roho ya nyoka, napiga kwa jina la Yesu, napiga hivyo vichwa. Biblia inasema kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila vitu vya kufisha, tutakapokula vitatuzuru. Na kemea hiyo roho ya uharibifu, na kemea hiyo roho ya nyoka, ondoka wewe roho ya nyoka, ondoka kwa jina la Yesu. Na kukanyaga, na kanyaga kazi zako, na kanyaga kazi zako, mwachie mtu huyu. Roho ya hofu, roho ya vitisho, roho ya nyoka, ondoka kwa jina la Yesu. Na kemea hayo majoka, na kemea hayo majoka yaliyokaa ndani yako, ondoka, panda, ondoka, panda, roho ya nyoka ondoka, roho ya nyoka ondoka, roho ya nyoka ondoka. Hilo joka linapanda, hilo joka linapanda na vichwa vyake, napiga, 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 napiga. Wengine mmevamiwa na maroho ya nyoka, ndani yenu mna vichwa saba vya nyoka. Naponda kwa jina la Yesu, naponda kazi za uchawi, naponda hizo sauti, naponda hiyo roho ya vitisho, naponda hiyo roho ya uharibifu kwa jina la Yesu. Ewe roho ya nyoka unayezuia uchumi, ewe roho ya nyoka unayezuia ndoa, ewe roho ya nyoka unayezuia, unayeleta magonjwa, ondoka na sumu zako. Watu mwingine huko unanisikia, unapima hospitalini hayaonekani magonjwa, roho ya nyoka imemwaga sumu, magonjwa yanakutesa halafu hayaonekani. Leo kwa jina la Yesu vitaenda kuachia, vitaenda kuondoka. Na ng'oa hiyo sumu, na ng'oa hilo vazi, na ng'oa hilo gamba, gamba la nyoka likuachie leo, gamba la nyoka liondoke leo, gamba la nyoka ondoka kwa jina la Yesu. Uchawi wa nyoka, uchawi wa nyoka, mkia wa nyoka, kichwa cha nyoka, ewe joka, kwa njia ya ndoto ninakupiga, ninavunja hivyo vitisho vyako, ninavunja huo uharibifu wako, ninavunja hiyo kazi yako. Toka nyoka, toka roho ya nyoka, toka roho ya nyoka, toka roho ya nyoka unayezuia hiyo mipenyo, unayezuia nafasi ya mtu huyu, unayesimama na kumwekea sura isiyo ya kwake, kumwekea utambulisho usio wa kwake, na kataa kwa jina la Yesu. Navua hiyo roho ya nyoka, navua hizo sumu ulizomwaga kila mahali, navua kwa jina la Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, moto kwa jina la Yesu, ungua kwa damu ya Yesu. Na mwaga mafuta ya Roho Mtakatifu, na mwaga damu ya Yesu Kristo juu yako. Kamatwa, ungua, teketea, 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 teketea. Ninakupiga, ninavunja, ninaharibu. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Kwenye nyumba hiyo ungua, ungua leo. Kwenye kazi hiyo ungua kwa jina la Yesu. Kwenye ofisi hiyo ungua kwa damu ya Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Tunavunja roho za nyoka. Endelea kupiga, endelea kupiga. Uko mwingine hapo unafunguliwa, usiogope. Huo moto unauchochea, hiyo nguvu unaichochea. Ewe nyoka, panda, panda kwenye kichwa, ondoka, ondoka leo, ondoka leo, ondoka leo, ondoka leo, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakemea hiyo roho ya vitisho, ninakemea hiyo roho ya nyoka. Umetesa maisha mtu huyu, umemhangaisha kwa muda mrefu. Nani amekutuma? Nani amekutuma? Nani amekutuma? Nani amekutuma? Nani amekuweka? Haya, sema, sema, toka kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Ninakulipua, ninakulipua kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto. Naona kuna mtu anafunguliwa, vifungo vinakuachia. Ulikamatwa, ulivingishwa kwenye kiuno, ulivingishwa kwenye mgongo, vinaondoka hivyo. Ulivingishwa kwenye miguu, vinaondoka hivyo. Kwenye mikono yako ulifungiwa nyoka, roho ya nyoka nakata, nakata, nakata kwa damu ya Yesu. Kwenye kichwa chako, kwenye shingo yako, kwenye biashara zako, kwa familia yako, ondoka nyoka, ondoka nyoka, toka roho ya nyoka, toka roho ya nyoka, ondoka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hautapata chochote, hautagusa chochote. Na achilia ulinzi kwa mtu huyu, na kataa roho za visasi na malipizi. Hautapata huduma yake, hautapata wito alioweka Mungu ndani yake, hautapata uchumi wake, hautapata hatua zake. Ninaachilia damu ya Yesu na kuwekea ulinzi mahali ulipo. Unaponisikia, Mungu akufungue. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikulinde, mkono wa Bwana uwe juu yako katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Ninamuona Mungu, ninaona nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Naona shuhuda za watu Mungu akiwafungua. Sijui ni nani, lakini naona kuna mtu nimesema naye katika maombi haya. Unaweza karudia tena maombi haya. Sijui kwa nini nilikuwa na program ya kutoa maombi mengine na kufanya maombi mengine, lakini nimejikuta nasukumwa kutoa maombi haya. Najua kuna mtu Mungu amekukusudia, kuna mtu Mungu amekukusudia, kuna mtu unafunguliwa, kuna mtu umefunguliwa. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mungu hajanisemesha bahati mbaya, Mungu hajanituma bahati mbaya. Kuna mtu nimekutoa kwenye hila kupitia jina la Yesu Kristo, na adui hata kuweza tena kwa jina la Yesu. Unaweza Rudia tena maombi haya, yatakusaidia sana. Utaenda kuona nguvu ya ajabu, utaenda kuona badiliko la ajabu. Ishara yote ambayo imetokea kipindi cha maombi, usiogope, ni kati ya namna ya ufungulivu unaoendelea kufanyika juu yako na kuwekea ulinzi katika jina la Yesu. Mungu akubariki, akutie nguvu. Unatamani kuwasiliana nami, pengine mara yako ya kwanza kuwasiliana nami, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unatamani kuachilia sadaka yako ya ufungulivu, unaweza ukaachilia kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako kwa jina la Godwin Ayubu Ndelwa, au namba ya Airtel Money kwa jina la Godwin Ayubu Ndelwa. Yetu hii inaitwa Maombi ni Dawa. Maombi ni Dawa. Nenda YouTube, andika Maombi ni Dawa, subscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki.